Sisi zote
Baba, kutukirimia Baba.
Baba, Asante Bwana kwa kuwa
Tusaidie Baba, tunakushukuru kwa jina la Yesu.
Jidhihirishe kwa Mungu katika ibada.
Sema asante, sema
Asante Bwana. Thank you. Asante Bwana. Katika hali wapendwa, wacha tuweze kuamini kujua kwamba ni Mungu ambaye anainuliwa kila wakati, ni Mungu ambaye anatukuzwa kila wakati. Wapendwa, tunaponyenyekea katika uso wake asubuhi ya leo, tunazidi kumshukuru, tunazidi kumuinua, tunazidi kusema Mungu anastahili sifa zote. Wapendwa, tunashukuru Mungu jinsi amekuwa mwaminifu katika ibada hii ya kusifu na kuabudu. God has been so faithful to us. We give him thy glory. We give him thy glory, wapendwa. Asante Baba, asante Bwana. Wacha tuweze kutulia tunapoombea neno la siku ya leo, wapendwa. We know God is on the throne. Asante Bwana, asante Bwana. Wacha tuweze kutulia, tutulie tu mbele za Mungu tunapoombea neno ambalo Mungu amelikusudia tuweze kulipokea siku hii ya leo.
Yes.
Na tunajua kwamba kupitia katika neno hili, wapendwa, hili neno wacha liweze kupata sehemu ndani ya maisha yetu, liweze kutubadilisha, liweze kutuinua na liweze kutukuka ndani mwetu.
Yes. Ndio Bwana Yesu. Yes, Lord.
Mawazo ikiwa kama mawazo yako yalikuwa yamechanganyika, tuweze kuamini kwamba hili neno liweze kuleta utulivu, na bila shaka Mwenyezi Mungu anaachilia Roho wake anazidi kutawala.
Ndio Bwana Yesu.
Wacha tuweze kumshukuru Mungu.
Baba uliye mtakatifu wa watakatifu, kupitia kwa mwana wako Yesu Kristo, tunakushukuru tu kwa hii neema ambayo umezidi mara tena kuiachilia ndani ya maisha yetu, Mfalme.
Ndio Bwana Yesu. Yes, Lord.
Jinsi tulipokuja mahali hapa, tulikuwa na kusudio kupokea kutoka kwako.
Ndio Bwana.
Na tazama mpanzi wako mwana wa Mungu anaposimama adhuhuri hii ya leo kuleta neno lako.
Yes.
Tunajua kwamba masikio ambayo yanaenda kupokea hili neno, mwana wa Mungu, wacha Baba iweze kupata sehemu ndani ya maisha yetu.
Ndio. Yes, Lord.
Hili neno iweze, mwana wa Mungu, kutubadilisha.
Ndio Bwana.
Hili neno, mwana wa Mungu, liweze kutuinua katika kiwango kingine.
Yes, Lord.
Baba, tusione huu mtumishi, bali tuweze kuona nguvu zako zikizidi kumshukia ndani mwake.
Yes.
Tusione yeye, bali tuweze kuona utukufu wako Bwana ukizidi kumshukia. Na yale ambayo yanaenda, mwana wa Mungu, kuleta mbele zetu, mwana wa Mungu, yasiwe yake, bali yaweze kutoka kwako.
Ndio Bwana. Yes.
Tunazidi kuharibu tu kila madhabahu yote, kila nguvu zote za giza ambazo zinaweza inuka ili ya kwamba hili neno lisiweze kupata nafasi ndani yetu.
Yes.
Tunazidi kuharibu na kukanusha katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana, tunapoketi chini kulipokea hili neno, Baba, uachilie Roho wako azidi kuhudumia kwa sababu ya ukuu wako, na ni katika pendo safi la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Jina la Yesu. Amen.
Tupige Bwana makofi wapendwa.
Watu, kabla sijamkaribisha mnenaji, ukienda nyumbani kama uko na smartphone, enda kwa YouTube, subscribe Mtwapa PAG, kama umeswitch on wa TV, weka pale. Jirani akikuja mwambie hii ndio kanisa yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wa kucheza kanisani, mwambie hivi ndio huwa nacheza, hivi ndio huwa ninaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunataka tukaribishe mtumishi wetu kwa ajili ya siku ya leo. Na kabla tujamkaribisha, nimesikia wakisema kwamba mnampigia makofi. Si timu yake mmesikia?
Yeah.
Moja, moja mbili, moja mbili tatu. Ni sawa?
Amina.
Mimi huwa ninasema ni mtumishi wa Mungu, nilimpata akitumika, lakini ni ombi langu Mungu akamtengeneze, akampeleke katika hatua nyingine, akafike kiwango chake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na yeye atie bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia maombi yangu na maombi yako atafaulu. Haya, tujitayarishe. Tujitayarishe haya makofi. Ile ya moja, moja mbili, alafu moja mbili tatu. Haya, tayari? Moja, mbili, tatu. Asante. Mungu akubariki na akutende mema. Karibu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mzuri Bwana ametukufikisha. Hakuna wakati mzuri kama huu. Haleluya.
Amen.
Bwana sana. Hakuna wakati mzuri kama huu. Huu ni wakati ambao nakumbuka wakati sijaokoka, sijajua Yesu, nafanya kukuja tu kuchungulia kanisa na kupuuza na kuenda. Bwana asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni tabia yangu. Yaani mzazi wangu akianza tu, wewe mgandi, wewe sijui na wewe, ndio twende kanisani. Lakini nikienda naenda kuangalia tu watu, sasa wanafanya nini hawa watu? Sasa wafanya nini hawa watu? Haleluya. Lakini niko pale, lakini mimi ni adui. Bwana asifiwe sana. Mimi niko pale, lakini mimi ni adui. Maana ninakaa pale, lakini baada ya ibada mpaka niondoke na mtoto wa mtu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hilo ndio bondo langu. Na nashuhudia popote nitakanyaga. Maana ndio chanzo cha wokovu wangu. Haleluya.
Amen.
Ninaenda kanisani, ninaenda kuwinda. Bwana asifiwe sana. Ndio naambia adui amekuja kuiba na kuua. Na mimi nilikuwa ndo mwanzi, maana shetani alikuwa ndani yangu. Kwa hiyo nikaenda kanisani na hakikisha nimebeba mtoto wa mtu. Bwana asifiwe sana. Na ndio chanzo cha wokovu wangu.
Amen.
Kumbe Yesu alikuwa ananitengeneza ule ukutu wangu na ule maovu yangu, akasema wewe ndio utaenda kuhubiri
Nchi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Kama itakuwa harakati ya kuniandaa, wewe endelea kufanya maovu tu, wewe endelea tu, endelea tu wewe. Haleluya. Lakini wewe ndo nakuwinda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe ndo unatesa watu wangu, wewe ndo utawachilia, wewe ndo utaenda kuoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama wakati ule siku moja nimeenda kijiji kimoja, nimetembea pale Samburu, nikakaribishwa kanisani. Wakati nimekaribishwa kanisani, ile tabia yangu ya kukuwa naiba nilishindwa kuiba. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nilishindwa kuiba wakati nimetazama, naangalia ni nani nitang'oa hapa, ni nani nitang'oa hapa, lakini nikaona giza, sikuona mwangaza. Haleluya.
Amen.
Wakati wa kufungua mwangaza, naonyesha mtoto mzuri utaoa. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Huenda Mungu anakuleta na sababu. Bwana asifiwe sana. Kwa wakati ule nimeingia, ndio chanzo changu na nasema wakati wa mahubiri ndio wakati mzuri. Wewe unaweza kufanya mambo yako, lakini wakati wa kuhubiri sikiza, Mungu anasikia. Kwa sababu kuna kitu ambacho anatamani upate ili kukombolewa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wakati ile neno lilihubiriwa, nafikiri nilikuwa nimepangiwa, kumbe huyu kijana mpotevu anakuja kuharibu, leo anashika. Kabla alipokuhubiri mchungaji kwa jina huo, alikuwa anahubiri kuhusu mwana mpotevu, mwana ambaye ameomba mali yake, amefanya maovu huko, sasa anahangaika hangaika. Nikapatwa ni mmoja wapo. Piga Bwana makofi. Bwana asifiwe sana. Nikapatwa ni mmoja wapo wa kuhangaika hangaika na maovu. Ndio chanzo changu cha kuokoka. Tuende katika neno. Bwana asifiwe sana. Kwa wakati wa neno ni wakati mzuri, wakati ambao ni wa baraka, wakati ambao una mafanikio, wakati ambao una ushindi, wakati ambao wewe ukitulia na kusikiza zile changamoto unazokupita nazo na vile vitu unavyokupita navyo, unapoamini neno la Mungu na kusimama na kuliamini na kumtumainia Bwana, ile shida inaondoka. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Maandiko ni ile kitabu cha Isaya 43. Isaya 43 itaanza hapo 18 mpaka 19 mpaka 20. Nikatengeneza ujumbe huu, Mungu atatenda jambo jipya. Mungu atatenda jambo jipya katika maisha yako. Haleluya. Kama katika ujumbe huu Mungu atatenda jambo jipya katika maisha yako. Na kitabu cha Isaya 43 kifungu cha 18 nitasoma mahali pale, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka, hamutalijua. Sasa nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Neno hili tayari Baba limekuja kwa masikio ya watoto wako. Wacha uvivio wako likashuke, kila mmoja anaposikia hili neno Bwana, liwe neno la baraka, liwe neno la kufungua. Kama mtu amekaa kwenye kifungo, siku kupitia hili neno Jehova, tukakutana na baraka zako. Nipe maneno yako Bwana, na baadaye yangu nipe yako, nikazungumze na watoto wako, nipeomba kibali na neema juu yako, ili nikatumike kama chombo. Mwisho wa ibada Jehova, ushuhuda na sifa kurudia. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mungu atatenda jambo jipya. Ndipo neno la Bwana linakuja mbele zetu siku ya leo, ya kwamba tusiyakumbuke mambo ya zamani wala tusitafakari. Mara nyingi tunateseka kwa sababu ya mioyo ya kurudi nyuma. Yaani Yesu amekuchukua, umeokoka, lakini kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya shida zinapokuinuka, unatamani moyo wako urudi nyuma.
Wakati umesema Yesu ni Bwana, wakati changamoto zilipokuja, unaanza kuangalia nyuma. Wakati utumishi umeinuka, unasema mahali nimefikia itashindwa na hiyo kanisa, maana ina michango mingi, maana ina utumishi mwingi. Lakini Bwana siku ya leo anasema ya kwamba mimi nitatenda jambo jipya, msitafakari yaliyo nyuma. Huenda umepita na shida kwa muda mrefu, mahangaiko, umeteseka. Bwana siku ya leo anakukumbusha. Bwana asifiwe sana. Usiyakumbuke wala kuyatafakari. Mara nyingi hujiangalia shida na changamoto nipitazo nazo, nikasema kuna heri nilikuwa sijaokoka, maana wakati sijaokoka nilikuwa niko free, lakini nimeokoka, nimefungwa na sheria, Roho wa Bwana yuko ndani yangu, inakuwa katika kifungo. Haleluya! Lakini Bwana siku ya leo anasema usiyatafakari yaliyopita. Saa hii Bwana atatenda jambo jipya na litachipuka ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anazungumza maneno haya akitia moyo Wanaisraeli wakati walipokuwa katika utumwa wa Farao, mikononi mwa Farao. Amewateka, wako mikononi mwao, amewazuia Farao ili wamtumikie. Lakini mwishowe Bwana akasema ya kwamba inafanya roho ngumu Farao ili hao Wanaisraeli awachilie waende na safari zao. Akazuia roho ya Farao, roho ngumu akaweka ndani, akaachilia Wanaisraeli. Yesu alipokuwa amewachilia Mungu, wakaanza safari yao. Walipokuwa wameenda safari, Farao akapata habari. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haijalishi wakati umeanza safari, Bwana amekutoa katika shida, amekutoa katika umasikini, amekutoa katika laana. Unapoanza safari, ujue ya kwamba mtu wa Mungu, kuna adui nyuma yako. Ni wewe usimame imara na kuweka tumaini kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati Wanaisraeli walipotolewa kwa mikono mwa Farao, Farao alikasirika, aliingia ghadhabu, akaandaa maadui ili kuandama Waisraeli, ili kuwafuatilia. Nimekuja kutia moyo na neno la Bwana. Haijalishi kuna adui nyuma yako, anasema hutaolewa, anasema hutakuwa na biashara, lakini Bwana yeye anawaambia Wanaisraeli, endeleeni na safari. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usitafakari yaliyo nyuma. Mungu atatenda jambo jipya, tena litachipuka tena mahali jangwani penye mtu anasema mahali, sidhani kama mimi nitafaulu, sidhani mimi nitatoboa, sidhani mimi nitaolewa na harusi. Wakati huo Bwana atenda jambo. Haleluya. Wacha nikupatie ushuhuda kidogo. Kuna msichana mmoja, huyu msichana alikaa miaka 45. Msichana huyu alikuwa amefungwa na laana ya babu zake. Babu zake aliweka laana juu ya mji, akasema hakuna siku mji huu utaolewa na harusi, hakuna mji huu utajengwa nyumba ya bati. Haleluya! Wakati yule msichana amekaa katika ule mji, kumbe alikuwa katika utumwa, anateseka, amefika miaka 45 bado hajapata mwanaume, ila akigusa sie, kila akigusa anaendelea kudhulumu. Lakini wakati mmoja neema ya Bwana ilipofika mji ule, yule msichana alifunguliwa, sasa yeye akaolewa na harusi. Piga Bwana makofi. Bwana asifiwe sana. Huenda kuna Farao ndani ya maishani mwako ambaye ni wa familia yenu, ambaye ni wa jamii yenu, anaachilia magonjwa, anaachilia ajali, anaachilia changamoto, lakini siku moja huyo Farao anatesa familia yenu, atasema leo, kwa sababu ya kumwamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya ukombozi wako, atasema dada, leo ni siku yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akasema ni siku yako, haijalishi umeteseka kwa muda mrefu. Mungu ananitia moyo akisema nitatenda jambo jipya ndani yenu, tena litachipuka. Haijalishi kwenye changamoto, haijalishi umekata tamaa, unasema nimekata tamaa, nimefikia hii miaka, mimi sitaolewa, naona kudhulumika tu. Bwana siku ya leo atatenda jambo jipya litachipuka.
Sana. Haleluya. Ndipo Wanaisraeli walipokuwa wametoka Misri, Farao aliwaachilia. Kuna Farao ambaye ameteka maisha yako, kuna Farao ameshikilia kazi yako, kuna Farao amesimamia watoto wako, kuna Farao amesimamia usiolewe, lakini leo ataachilia, aseme nimeshindwa, hapo watu waendelee. Bwana sasa, Bwana sasa, wacha huyu msichana ana miaka 45, ameteseka kwa muda mrefu akitumika tu, lakini hajaolewa. Lakini siku moja akakutana na Yesu. Haleluya! Akakutana na ukombozi, maana alisema Bwana, nimeteseka kwa muda mrefu, wacha nichukue uamuzi wa wokovu. Haleluya! Yesu anaondoa laana. Haijalishi umelani, kuna laana familia yenu, haijalishi kuna magonjwa ndani ya familia yenu, haijalishi ni magonjwa ya ukoo, haijalishi ni laana za ukoo, lakini unapokutana na Yesu laana zinavunjika. Haleluya! Wakati huo Wanaisraeli wametoka, Farao anawafuatilia. Bwana asifiwe. Farao anawafuatilia, wanaendelea anawafuatilia, anasema kwa nini wametoka? Nimekuja kutia moyo na neno la Bwana. Haijalishi umeokoka, lakini changamoto zinakuja. Wakati umeokoka, Bwana anakuandaa ukasimame imara na kuweka tumaini kwa Mwenyezi Mungu. Umeokoka, lakini changamoto zipo. Kwa sababu gani? Kuna adui yuko nyuma yako, yule adui ambaye ulimwacha kule nje kusema sasa naacha shetani na kazi yake, huyo bado ambaye anazunguka akikutafuta, lakini sio kwamba urudi nyuma, ni wewe tu chukua uamuzi wa kuendelea na safari. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndipo tunaona ya kwamba Mungu anakutia moyo ya kwamba atatenda jambo jipya tena litachipuka mahali nyikani, mahali ambapo wanasema yule hakusoma, lakini Bwana atatenda jambo mahali pale. Wanasema hana digirii, Bwana atatenda jambo mahali pale, kwa sababu umeweka tumaini kwa Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Mwenyezi Mungu, Wanaisraeli walipokuwa katika safari, mwisho wanaendelea safari, adui alikuwa nyuma yako. Ninazungumza na mtu leo, mtu wa Mungu ni usimame imara, uendelee na safari ya kumwamini Mungu. Haijalishi kuna adui nyuma yako ambaye anatesa watoto wako, ambaye anatesa familia yako, ambaye anatesa kazi yako, haijalishi uvunjike moyo, endelea na safari. Walipokutembea na safari, walifika mahali wakakata tamaa. Bwana sasa, huenda kuna mtu wa Mungu umekata tamaa.
Amen.
Haleluya. Katika safari unaendelea, umetoka katika Misri, unasema Yesu ni Bwana, lakini changamoto zinakufuata. Yaani umeokoka, lakini shida zinakufuata. Sio kwamba shida urudi nyuma, sio kwamba urudi nyuma, zinakutia umovu ya kwamba uendelee. Haleluya. Mwambie mwenzako endelea na safari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndipo wanaendelea. Wakati wametoka Misri, Farao aliwafuata, anaendelea kuwafuata. Walipokutembea nafika kijiji kimoja kinaitwa kijiji cha Ptora, ile wanafika mahali pale karibu na jangwa. Farao, Wanaisraeli wanaanza kuangalia nyuma, wanafika jangwani, wanafika wanaanza kuangalia nyuma. Waliokuangalia nyuma wanaona jeshi kuu linakuja. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana linatutia moyo ya kwamba tusiangalie nyuma, watu wa Mungu, tuendelee na safari ya kumtumainia Bwana. Wacha kuangalia nyuma. Umeokoka, hujamwamini Yesu, unaangalia kule umetoka, mwishowe utaingiwa na hofu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu atatenda jambo jipya tena litachipuka, very soon litachipuka.
Yeah.
Haijalishi ni muda gani umetumania Mwenyezi Mungu lakini hujafaulu, lakini kumwamini Mwenyezi Mungu na kukaa na kutulia na kumtumania Bwana kupitia maombi litachipuka mahali pale. Haleluya.
Amen.
Haijalishi ni laana za ukoo, haijalishi ni madhabahu za ukoo, haijalishi huna digrii, haijalishi ulikosa masomo, lakini neema ikifika, hiyo neema ikitosha, Mara nyingi huwa namshuhudia bila kuchicha. Wakati mmoja tuko katika shughuli na kupaka ushuhuda kidogo. Katika shughuli ile, mahali pale kuna sherehe, watu wanasherehekea, watu wanafurahi mahali pale. Kukaja mtu mmoja, nilikuwa kijana mdogo, lakini nakumbuka, sijasahau. Kuna muziki pale, watu wanaendelea shamra shamra pale, lakini jamii yetu wakati na huo ni jamii yenye changamoto, ni jamii ambayo Bwana baba yetu hajatuhusisha na mambo ya Mungu. Kwa hiyo ni jamii ambayo imesumbuka na mateso, mahangaiko na shida. Shida ikiwa nyingi, mzee anaenda kwa waganga, anaja kutengenezea udanganyifu pale. Baada ya hapo shida iko. Kwa hiyo tumekaa na mateso mahali pale, mzee ameoza wake wa kuhesabu, hakuweza kuwatendea makuu yale ambayo yanahitajika. Lakini Mungu ni Mungu wa ukombozi. Haleluya. Wakati mmoja kukaja pasta mmoja anatembelea, anaeneza Injili, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Alipofika ule mji wetu akakutana na baba, akaambia mzee, Yesu ndiye mkombozi. Haijalishi mzee umeteseka kwa muda mrefu katika jamii yako, lakini ukimwamini Yesu, Yesu anakutoa kwenye shida. Bwana asifiwe sana. Ndipo wakati mzee yule babangu anaamini, anachukua ile miungu yake yote ya uganga anampatia pasta, inachoma, tunaombewa. Haleluya! Ndio chanzo cha baraka za Bwana kuingilia mahali pale. Haleluya! Haijalishi umekaa katika mateso kwa muda mrefu, haijalishi kuna maagano katika jamii yenu, wanasema hakuna siku utafaulu, adui iko nyuma yako na kuandama, lakini kwa sababu unamtumania Mwenyezi Mungu, huyo adui atashindwa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Weka tumaini kwa Mwenyezi Mungu, endelea na safari kama Israeli jinsi waliendelea na safari. Walipokuwa wametembea, walipofika sehemu ile ya jangwani, waliangalia nyuma. Tusio Wakristo wa kuangalia nyuma, tusio Wakristo wa kurudi nyuma. Kama umeokoka, jitambulishe umeokoka, endelea na safari, wacha kuogopa. Ndipo anasema ya kwamba usitafakari ya zamani, Bwana atatenda jambo jipya. Haleluya! Haijalishi ni changamoto umepita nazo katika maisha mwako, Mungu atatenda jambo jipya. Haijalishi ni laana za ukoo, haijalishi walisema ya kwamba hakuna siku utaolewa, hakuna siku utaoa. Andika huyo Mungu ambaye ninamtoa ushuhuda alinitamkia jambo, anasema ugani utaona nini nyinyi? Hata familia yenu haina kitu, utaona nini? Haleluya! Lakini kwa sababu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu uliokufika kwako, wewe utaoa. Haleluya! Wewe utaolewa, wewe utafanya biashara na maisha yako yatasimama, kwa sababu tumeweka tumaini kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Kwa hivyo tusivunjike moyo, weka tumaini kwa Mwenyezi Mungu, mwamini Bwana kupitia hiyo changamoto. Weka imani kwa Mwenyezi Mungu, mwamini Mungu, mtumanie Mungu, na kupitia kumtumania, vumilia. Bwana asifiwe sana. Vumilia. Haijalishi kuna adui nyuma yako, haijalishi kuna changamoto nyuma yako, lakini vumilia, uwe na imani na kumtumania Bwana. Ninaamini siku moja huyo adui ambaye anakuandama atasema nimefika mwisho. Haleluya! Weka imani. Huenda kuna adui ambaye anakufuatilia, huenda kuna adui anatesa watoto wako, huenda kuna adui ambaye anakutesa maishani mwako. Haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni changamoto za maisha yako, haijalishi ni changamoto za kazi yako, haijalishi changamoto za biashara, haijalishi changamoto za maisha. Maana kuna maroho ambayo huinuka yanatokana na adui. Bwana sasa, kuna maroho ambayo yanatokana na adui. Kuna maroho ambayo, kuna magonjwa ya kurithi. Unasikia kuna magonjwa fulani Hivyo, sijui ni nani alikuwa hivyo, lakini siku ya leo ukombozi uwafikia Wanaisraeli, adui alimwachilia. Bwana sasa, kama kuna adui ameteka maisha yako, anasema hakuna siku atafaulu, hakuna siku huyu, hakuna siku moja hauna harusi, moja hakuna kuolewa, moja hakuna mtu atainuka, moja hakuna mtu atafanya. Kwa sababu ya ukombozi wa Bwana na kumwamini Bwana, Bwana atakukomboa. Haleluya! Ni wewe umwamini Mwenyezi Mungu. Weka tumaini kwa Mwenyezi Mungu, weka imani. Haijalishi ni adui yuko nyuma yako. Nataka ufahamu ya kwamba wakati umekutoa Bwana, ukumbuke kuna adui nyuma yako. Haleluya! Ukumbuke kuna adui nyuma yako. Ni wewe uendelee na safari, usiangalie nyuma. Haleluya! Walipokuwa wamefika katika jangwa ile, waliangalia nyuma. Walipokuangalia nyuma, waliingiwa na uoga. Unakuta mtu wa Mungu, tumekuwa watu wa kuangalia nyuma. Umeokoka, Yesu ni Bwana, lakini changamoto zikija unabadilisha njia. Haleluya! Usibadilishe njia, endelea na safari, maana kupitia changamoto hizo baraka zitamiminika. Haleluya! Wakati mmoja mimi sina kazi, wakati huu hata sina chochote, nakaa tu nikihangaika tu. Watu wanatabiri kila majina, hata sa watoto, hata walisha nini, hata soma vipi. Haleluya! Kwa sababu ya Bwana umekaa katika kumtumainia Bwana, Bwana anakutoa katika hiyo changamoto. Haleluya! Weka tumaini na kumwamini Mwenyezi Mungu. Haijalishi ni changamoto, haijalishi ni vita vinapitia, weka imani yako na kumwamini Mungu. Umefika katika bahari ya Shamu, wakiangalia tutavukaje kwa hii shida. Haleluya asifiwe sana. Maana unajiuliza, nimefika mahali nitapitaje hapa? Hii shida niliyo nayo nitapitaje mimi? Lakini kwa sababu uko na Yesu utapita, kwa sababu uko na Bwana utapita. Ndipo walipokupiga mayowe, wanalia kwa sababu wameona adui nyuma yao. Bwana akanenea Musa, anamwambia Musa, kwa nini Wanaisraeli wanalia? Kwa nini wana manunguniko? Kwa nini wana wasiwasi? Waambie waendelee na safari. Nimekuja kutia moyo na neno la Bwana. Watu wa Mungu, tuendelee na safari, tuache kulalamika, tuache manunguniko, tuendelee na safari. Mungu atatenda jambo jipya litachipuka. Haleluya! Mungu atatenda jambo jipya. Haijalishi ni muda gani umetafuta kazi, umekata tamaa, unasema mimi sitafanikiwa, naona sitafanikiwa. Mungu atatenda jambo jipya, ni umtumanie tu. Haijalishi kuna adui nyuma yako, endelea na safari, usiangalie nyuma, simama imara, useme ya kwamba Yesu ni wewe tu. Bwana sasa, haijalishi ni changamoto ambazo zinainuka ndani yako, mtumanie Mwenyezi Mungu. Weka moyo wako kwa Mwenyezi Mungu, usiogope, endelea na safari. Walipokuwa wananung'unika, Bwana anamwambia Musa, kwa nini wananung'unika hawa watu? Kwa nini wana wasiwasi? Waambie waendelee na safari, wasiogope, mimi niko pamoja na nyinyi. Haleluya! Mungu yuko pamoja nasi, Mungu yuko pamoja na nyinyi. Tuendelee na safari, msiogope, simama imara na kumtumania Mungu katika hizo vita, hiyo changamoto, simama imara. Huyo adui ambaye yuko nyuma yako, Mwenyezi Mungu atapigana na yeye. Sijui ni adui gani, sijui ni adui gani ambaye anatesa maisha yako. Huenda ni adui wa magonjwa, huenda ni adui wa masikini. Yaani unajaribu biashara hii, unajaribu kazi hii, naona kuinuka namna hii, adui anasema ya kwamba huwezi kuinuka. Kupitia siku ya leo, Bwana anasema huyo adui leo anaenda kuangamia. Maana wakati wa Israeli walipokuwa wanaendelea na safari, walifika mwisho, walipokunung'unika, akamwambia Musa, waambie wasiogope, waendelee na safari. Na baada ya safari walifika mahali bahari ya Shamu, wakiangalia mbele waona bahari. Bwana Kuna mtu ambaye umemtegemea katika hiyo changamoto, kuna mtu ambaye umemtegemea katika hiyo vita vya magonjwa, kuna mtu umemtegemea katika hizo vita vya hiyo ndoa, kuna mtu umemtegemea. Hiyo mtu ambaye yuko mbele yako Bwana atapasua hiyo bahari. Anamwambia Musa, uko na nini mkononi? Hiyo fimbo tumia kupita hiyo bahari. Haleluya! Ninakukulia moyo siku ya leo, fimbo ulionayo ya hayo maombi ambayo naomba, simama imara, useme hiyo bahari mbele yangu, Yesu kaiondoa. Bwana sasa, sijui ni bahari gani ambayo imefunga maisha yako. Akasema silaha ni maombi. Silaha yako ya Mkristo wa mtu wa Mungu ni maombi. Ndipo namuomba Musa, anamwambia uko na nini mkononi? Hicho kitu nimekupatia, pita hiyo bahari, Wanaisraeli wavuke, na hiyo jeshi liko nyuma yako litadidimia pamoja na magari yake yote. Pigie Bwana makofi. Haijalishi safari, kuna adui nyuma yako ambaye anasema hutafaulu. Haijalishi anasema hutafaulu, endelea na safari. Usitafakari ulikotoka, chukua imani, endelea na safari. Anza siku ya leo, naanza mwenendo mpya, naanza safari mpya. Nilikuwa nimeshindwa na mambo ya Mungu, nilikuwa nimeshindwa na kanisa, nilikuwa nimeshindwa na imani ya Mungu, nataka kubadilisha kwa miungu, lakini Bwana siku ya leo, endelea na safari, rudi katika laini ya Mungu, rudi katika njia ya Mungu, rudi magotini, omba Mwenyezi Mungu, na huyo adui nyuma yako atashindwa. Umepewa fimbo, tumia hiyo fimbo yako, tumia hiyo fimbo yako kupiga hiyo bahari. Hiyo fimbo yako itumie, jinyime, simama imara na kumtumania Bwana na kuingia maombini, jinyime na kumwambia Bwana, umenipa uwezo. Wakasema nimekupatia uwezo. Mnachokifunga duniani mbinguni kimefungwa, mnachokifungua duniani mbinguni kimefunguliwa. Kwa hiyo kuna uwezo wa kifalme Mungu ameachilia ndani yetu, lakini hatujautambua. Siku ya leo Mungu anatamani tutambue uwezo tulio nao. Ndipo Musa alipokufika pale bahari ya Shamu, Wanaisraeli wanapiga mayowe, anamwambia Musa, uko na nini? Anamkumbusha, anapata ufahamu, oh, niko na fimbo. Anamwpiga hiyo bahari. Haleluya! Inatia moyo siku ya leo, hiyo fimbo ulionayo, kumbuka uwezo ulionao, hiyo maombi unaomba, omba hilo jambo nataka, Mungu atatenda kazi. Haleluya! Mungu atatenda jambo jipya, watu wa Mungu. Mungu atatenda jambo jipya, tena litachipuka. Hata kule jangwani ndio mambo mapya yalichipuka. Maji ya baraka yatamiminika kwenu, mafanikio yatamiminika kwenu wakati umeondoa uoga. Ndipo namwambia Musa, mwambie usiogope. Nimekuja kuzungumza na mtu siku ya leo, ondoa hofu ndani yako ambayo imekufunga, imekutia hofu. Yaani ukiangalia unaona shida, ukiangalia unaona masikini, ukiangalia unaona mahangaiko, ukiangalia unaona kushindwa. Jipe moyo, usiogope, simama imara kusema ya kwamba nitapita hii katika hii shida, nitapita kwa changamoto, nitapita kwa masikini, nitapita kwa hizi vita, kwa sababu ndani yako umeweka imani. Haleluya. Sijui ni kitu gani kinakuogopesha, sijui ni kitu gani kimekutia hofu mpaka umeacha imani, mpaka umeacha wokovu. Yaani kuna watu ilikuwa kama mimi, ndio maana nimekupatia ushuhuda kwanza. Kuna watu waliacha wokovu kitambo, ni watu walikuja kuchungulia tu wakirudi. Wameendelea tu kanisani, wamefika wangapi kanisani? Wafulani tena anakuja, ameacha imani ya Mungu moyoni mwake kwa sababu ya uoga. Mwambie mwenzako wacha uoga. Haleluya. Mwambie jirani yako wacha uoga. Bwana sasa, Mungu anatamani tuendelee na safari. Tuondoe hofu. Tushike imani ya Mungu, yale matarajio tutayapata. Yale matumaini umetamani kuyapata, lakini utayapata kwa Mwenyezi Mungu. Wacha kuangalia nyuma, wacha uoga, tuendelee na safari. Sijui ni jambo gani limekutia hofu, sijui ni jambo gani ambalo limekutia uoga. Adui ambaye kwa nyuma yako anakutesa, adui kwa nyuma yako anakuhangaisha. Neno la Bwana siku ya leo nakutia moyo. Kitabu cha Yeremia 1:19 kinasema ya kwamba watapigana nanyi lakini atashindwa. Wala kuna adui anapigana na maisha yako, wala kuna adui anapigana na wewe. Ukisonga mbele na kurudisha nyuma, ukisonga karibu na baraka zako unarudishwa nyuma, ukisonga kidogo kunatokea jambo hili. Leo Wanaisraeli walishinda hii safari, leo tutashinda kwa sababu tumemtumainia Mwenyezi Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tutashinda kwa sababu tumemtumainia Mwenyezi Mungu. Tusiogope, tuendelee na safari. Hiyo bahari leo inaenda kupasuka. Hiyo bahari ambayo imefunga maisha yako inaenda kupasuka. Hiyo bahari imesimamia kazi yako inaenda kupasuka. Huenda kuna magonjwa ndani yako, huenda kuna magonjwa ndani ya familia yako, ilisemekana haitawezekana. Hiyo bahari imesimama juu ya maisha yako inaenda kupasuliwa na fimbo ya Mungu. Haleluya. Tumainie Bwana. Haijalishi kuna maadui wanapigana na maisha yako. Neno limetutia moyo kwamba watapigana na nyinyi, lakini wewe utashinda. Haijalishi ni vita gani, haijalishi ni vita vimesimama, wewe umepanga mambo yako, unasema mimi tayari harusi iko tayari, nimejiandaa kabisa, lakini nakuja kutia moyo mtu wa Mungu, weka tumaini kwa Bwana na usimame na maombi. Haijalishi adui anakuandama, haijalishi changamoto zinakuandama, lakini tuwe na imani ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Atapigana na wewe, lakini wewe utashinda. Haijalishi kuna adui ambaye anakuandama, anapigana na biashara yako. Haijalishi kuna adui ambaye amekuandama, yani baada ya muda kuna magonjwa. Unashangaa hii ni shida gani? Hii ni changamoto gani? Kuna magonjwa mengine ni ya kutuma, kuna magonjwa mengine ni ya ukoo. Hiyo siku ya mwambie Bwana, mimi nimetoka kwenye ukoo, uliniachilia, niendelee na sitaangalia nyuma. Haleluya. Haijalishi changamoto gani, sijui changamoto gani ambazo unahisi ndani yako. Bwana siku ya leo anatamani ukaachiliwe, anatamani ukawekwe uhuru. Ni wewe pekee imani tu, simama imara, usiogope, usiogope. Na msema endelea, usiogope. Mungu anasema tusiogope, atatenda jambo jipya, atatenda mambo mapya tena ndani yetu. Haleluya. Sijui ni jambo gani linakutesa, sijui ni mahangaiko gani yanakuhangaisha. Tafakari tu wakati tunapoingia maombi, tafakari tu, ni jambo gani linakuhangaisha, ni jambo gani linakutesa katika maisha yako. Tafakari tu. Haijalishi ni farao kuandama, haijalishi walisema utashindwa, haijalishi waliweka anga zao, haijalishi walikuwekea mipaka, lakini kwa sababu ya ukuu wa Mungu na ukombozi wa Bwana unapofikia utaachiliwa. Ni wewe uondoe woga, ni wewe uondoe hofu ndani ya maisha yetu. Tumwamini Mwenyezi Mungu, tuweke imani. Mungu atatenda jambo jipya. Leo kuna kitu kitatendeka, mambo ambayo yamefungwa ndani ya maisha yetu. Leo Bwana
Atatufungua na tutaendelea na safari. Haijalishi mmekwama njiani, haijalishi umesimama njiani, lakini Bwana anasema tuendelee na safari. Kuna kitu Bwana atatutendea. Usivunjike moyo, usikate tamaa, endelea na safari, endelea na kumwamini Mungu, endelea kumngojea Bwana, simama imara na kumngojea Bwana.
Amen. Amen. Yes.
Atatenda jambo. Kuna mambo mazuri itachipuka, lakini tuache kuangalia nyuma, tuache kuangalia nyuma, tuendelee na safari. Bwana kusali. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu moyoni mwako anasema, nimeshindwa. Kuna mizigo ndani yangu, nilikuwa nimekata tamaa. Leo Mungu anaenda kutenda jambo jipya.
Amen.
Kwa hiyo fimbo ulionayo, piga bahari. Simama na maombi, omba kwa ajili ya maisha yako, omba kwa ajili ya jamii yako, omba kwa ajili ya familia yako, na uvunje kila laana za ukoo. Unashangaa unapanda maisha, unashangaa unarudi nyuma, unashangaa unaendelea, unashangaa unarudi nyuma, kwa sababu ya vitisho vya adui. Tuendelee na safari. Ondoa uoga ulio ndani yako, weka tumaini kwa Mwenyezi Mungu. Huenda moyo wako ulikuwa umekata tamaa, huenda moyo wako ulikuwa umevunjika moyo, huenda moyo wako umesema nimefikia, naona mimi sidhani kama mimi nitaoa au nitaolewa, maana hizi changamoto ninaona, huu muda nimechukua muda mrefu, naona sijafaulu, naona uchumi umenikataa, naona sifanikiwi. Siku ya leo Bwana anaenda kuachilia huyo Farao ambaye ameteka maisha yako, anaenda kuachilia, kwa sababu ukombozi wa Bwana umefika.
Amen. Amen.
Nikimalizia kitabu cha Isaya 40:26, namalizia mahali pale. Isaya 46, 43, kifungu cha 26. Nasemaje? Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe mambo yako, kumbusha Mungu kitu, kumbusha Mungu kitu, mwambie Mungu, Baba, natamani hii, natamani hii, lakini adui ambaye ananiandama ndiye amenikatisha tamaa. Naomba siku ya leo Bwana, ninakwambia huyu adui aniachilie niendelee na safari. Kumbusha Mungu kitu, kumbusha Mungu jambo, eleza mambo yako na haki yako utapewa. Haleluya. Eleza mambo yako. Waimbaji, karibuni kwa hiyo nafasi. Eleza mambo yako.
Amen.
Wakati wa maombi, elezea Mungu jambo.
Yes.
Ulikuwa umekata tamaa kwa hii safari, ulikuwa umevunjika moyo kwa sababu ya uoga. Mwambie Baba, siku ya leo ninaanza safari mpya. Tumia fimbo ulionayo.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Asante Yesu. Asante Yesu. Mungu utatenda jambo jipya. Mungu utatenda jambo jipya.
Ndani ya watoto wako kuna jeshi liko ndani ya watoto wako. Siku ya leo Bwana, kwa mtumishi wako Bwana umemuleta, wacha siku ya leo ikatumia fimbo hiyo. Fungua moto siku ya leo, fungua bahari ya moto siku ya leo, fungua njia za watoto wako. Hiyo bahari imekaa ndani yao, Yesu Baba kapate kuondoa. Asante Yesu. Sijui ni bahari gani imefunga maisha yako, sijui ni changamoto gani imefunga maisha yako, sijui ni vita gani vimefunga maisha yako. Mwambie Yesu siku ya leo, nahitaji kufunguliwa, nahitaji kupona, nahitaji kufungua njia yangu, nahitaji kufungua njia yangu. Ingia maombi, omba kwa sababu ya maisha yako. Tumia fimbo ulio nayo, tumia maombi ulio nayo. Mwambie Mungu leo nahitaji unifungue. Fungua njia Bwana, fungua njia yangu Yesu, fungua ndoa yangu Yesu, fungua uzima ndani yangu. Ninaombea watoto wangu, ninaombea watoto wangu Yesu, siku ya leo kuna magonjwa ambayo hayaondoki nyumbani kwangu, kuna changamoto Bwana kupitia ndoa yangu, kupitia magonjwa. Leo siku ya leo nahitaji ufungue, fungua njia Yesu, fungua njia Bwana, kwa ajili ya watoto wako wakavuka bahari. Hiyo bahari Bwana imesimama ndani yao, inatangaza leo Yesu, fungua Yesu, fungua hiyo bahari, fungua hiyo bahari Yesu, fungua Bwana, tenda miujiza, tenda jambo Yesu. Asante Mwokozi kwa sababu ya siku ya leo unaenda kufungua watoto wako. Asante Mwokozi, asante Mwokozi Baba, asante Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Umesema utatenda jambo jipya la Jehova, bali jangwani pasipokuwa na maji, kwa sababu haiwezekani, hakuna jambo kwako Yesu Baba, haiwezekani. Yesu Baba, kutana na watoto wako Baba. Asante Mwokozi, asante Yesu Baba, asante Mwokozi, asante Mwokozi, asante Yesu kwa sababu ya muujiza ya siku ya leo. Kuna agano la Bwana Yesu, kuna agano la Bwana imeombea maisha yako Yesu. Kuanzia leo, kuanzia kanisa leo, kutoka leo, familia yako inatosheka. Magonjwa na maajali ambayo inakuwa na kondoo hata mali ya kwako hawezi kuogopa, hawezi kuzuia. Siku ya leo Bwana, wacha ukombozi ukashuke ndani yako na kuzuia watoto wako. Asante Mwokozi. Asante Yesu, asante Yesu. Asante Mwokozi kwa sababu ya siku ya leo. Asante Yesu kwa kufungua watoto wako Baba. Asante Mwokozi. Asante Yesu kwa sababu ya siku ya leo. Umesema kuna usiogopa kuendelea na safari. Umesema tusiogope kuendelea na safari. Lakini mkono wako Baba umetuteka. Umesema hofu imetuteka Jehova. Baba, tumeacha safari. Hata kukusudia kuheshimu Bwana. Tengeneza safari ya Mungu mpya. Tengeneza safari ya familia. Tengeneza safari ya Bwana. Haijalishi ni mahali mbele yetu. Asante Yesu. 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 Haijalishi ni changamoto gani, haijalishi kama umepitia vita kwa muda gani, haijalishi walisema kwamba hutaweza, haijalishi walisema kwamba wewe utashindwa njiani, haijalishi walisema kwamba huwezi kuokovu wewe, haijalishi walisema huwezi wewe kutumikia Mungu. Kila laana zote zitamkwa ndani yako, kila maagano yote yametamkwa ndani yako. Leo siku ya leo Jehova, Ametekwa na adui Baba, anasema kwamba asiendelee safari. Maisha yake Baba ametekwa maisha yake. Amejaribu Baba kusongea mbele Baba ameshindwa. Amejaribu kuendelea mbele ameshindwa Bwana. Leo siku ya leo Baba, uliambia Israeli waendelee safari, wasiogope, endelee mbele. Ukamwambia Farao hataweza. Siku ya leo tunatangaza ya kwamba shetani ambaye ameteka maisha yako, shetani mchafu, wale waadui wachawi, maadui ya laana, maadui wa ukoo, siku ya leo akasema ya kwamba wacha Israeli waende mbele, waachilie Waisraeli. Baba, siku ya leo ninatangaza vita, yule adui ambaye ameteka maisha ya huyo mtu, ameteka maisha ya mama, ameteka maisha ya kijana. Yesu Baba achilie, Yesu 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 achilie. Katika jina la Yesu. Ni Mungu mwenye nguvu. Wacha siku ya leo Baba, kila mmoja aweke huru. Ukaacha watoto wangu Baba waende kupitia mapigo aliyompigia Farao Jehova, wale Israeli waliachiliwa. Wacha kila mmoja amesimama mahali pa Bwana kupitia Baba changamoto na vita ndani yako Bwana, kupitia ukombozi wako Yesu Baba, natangaza kila mmoja akaachiliwe kupitia ukombozi wako leo Baba, natangaza ukombozi, natangaza watu waachiliwe, natangaza watu waachiliwe. Yesu achilia, achilia familia, achilia familia, Yesu achilia, Yesu achilia, Roho achilia, Roho achilia, hii familia achilia. Shetani hana uwezo, kila laana zote za ukoo, kila pingamizi zote za ukoo, kupitia neno siku ya leo, adui hana uwezo, shetani hana uwezo, laana haina uwezo, masikini hawana uwezo. Achilia hii ndoa, achilia hii ndoa, achilia hii ndoa, achilia hii ndoa, achilia hii kazi, achilia kazi, achilia kazi, achilia kazi, achilia biashara, achilia huduma. Wacha ukatende miujiza kwa kuwa ni Mungu. Asante Mwokozi kwa siku ya leo.
Asante Bwana.
Mwambie Baba Farao, piga hiyo mawe. Yesu Baba, siku ya leo mfalme Jehova, piga Farao ambaye amesimama ndani ya maisha kila mmoja. Adui amesimama kutesa watoto wako. Yesu, siku ya leo mfalme Bwana, natangaza Baba kaachilie huru. Maana umesema tatenda lazima jipya litachipuka Bwana. Chipua mambo mapya, chipua mambo mapya, chipua mambo mapya, chipua kila mmoja, achilia kila mmoja. Yesu afunguliwe, achilia kila mmoja, familia hiyo achiliwe, familia achiliwe, barikia kila mmoja, hii biashara achiliwe, hii kazi achiliwe, yule adui ambaye ameteka hiyo kazi katika jina la Yesu atabaki kushindwa.
Asante Bwana.
Baba ukasema vita sio vyetu, ni vyako. Baba ukasema tapigana na nyinyi, lakini Baba mtashinda. Kila vita vimesimama ndani yetu, wakati ya leo Baba tukaachiliwe, kila mmoja akaachiliwe, mwenye biashara achiliwe, mwenye kazi achiliwe. Tangaza kuinua watoto wako, tangaza vyeo, tangaza vyeo, tangaza kuinuliwa kila mmoja. Jehova Baba ukamtendee miujiza kwa kuwa ni Mungu. Asante kwa ajili ya neno lako limekuja Jehova, wacha Jehova jiji limekuja, kila mmoja afunguliwe na kutana na baraka zake. Nakushukuru kila mmoja Bwana akileta ushuhuda ya kwamba umetenda, ili ushuhuda na sifa ni kwako. Waabudiwa tukuzwe maana ni Bwana, katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Asante.